Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika, klabu ya Yanga imepangwa kukutana na Gaborone United katika hatua ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League 2026-2027, ambapo mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa kati ya Septemba 4 hadi 6 2026 Botswana. Lakini mechi ya marudiano inakadiriwa kuchezwa kati ya tarehe 11 hadi tarehe 13 Septemba 2026 nchini Tanzania, ambapo kwa mujibu wa taarifa za awali zinaeleza ya kwamba Yanga mechi yake ya kwanza atakuwa ugenini, atakaribishwa dimbani huko nchini Botswana, lakini mchezo wa marudiano watakuja kukipiga hapa nchini Tanzania. Lakini hapa tukiangazia uzoefu wa klabu moja moja kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Gaborone United ya Botswana, hawa ambao walikuwa ni wapinzani katika michuano ya msimu uliopita wakiwa wapinzani wa klabu ya Simba Sport Club, hawa wekundu wa Msimbazi. Tukianzia na klabu ya Yanga, hii inapewa nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu, au inapewa nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Kwanza tukiangazia kwenye uzoefu, klabu ya Yanga ina uzoefu mkubwa wa mashindano ya CAF katika misimu ya hivi karibuni, lakini na kikosi chenye uzoefu wa mechi za kimataifa mara nyingi hutawala umiliki wa mpira, lakini ikiwa itatumia vizuri nafasi za kufunga, ina nafasi kubwa ya kusonga mbele kutokana na uimara wao wa safu ya ushambuliaji. Lakini Gaborone United ni moja ya klabu zenye historia nchini Botswana na imewahi kutwaa mataji mengi katika ligi ya Botswana. Lakini hata hivyo haijapata mafanikio makubwa katika CAF Champions League kutokana na aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao katika kikosi chao. Ikiwa itacheza nyumbani kwanza, inaweza kuwa ngumu kutokana na uwanja wa nyumbani na sapoti ya mashabiki. Lakini tukiangazia kwenye mafanikio ya ndani, Gaborone United si timu ambayo inatakiwa kuchukuliwa kinyonge kwa maana hiyo. Gaborone United ni moja ya klabu kubwa kongwe zaidi nchini Botswana. Ilianzishwa mwaka 1967 na imekuwa miongoni mwa timu zenye mafanikio makubwa katika soka la nchi hiyo. Mafanikio hayo ni pamoja na mara 8 wakitoa ubingwa wa Botswana Premier League, mara 9 wakiwa wameibuka mabingwa wa Botswana FA Challenge Cup, lakini mara 8 mabingwa wa Independence Cup, lakini mara 2 kuwa mabingwa wa Moscow Top 8 Cup. Rekodi katika CAF kimataifa, mafanikio yao si makubwa kama ya ndani. Wameshiriki CAF Champions League mara kadhaa, lakini mafanikio yao bora katika hatua ya pili, second round, mwaka 2010. Hawajawahi kufikia hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali wala kutoa ubingwa wa CAF Champions League. Je, nini tishio kwa Yanga? Ndiyo, lakini kwa kiwango cha kawaida wana uzoefu wa kucheza mashindano ya CAF. Wanaweza kuwa wagumu wakiwa nyumbani Botswana. Hata hivyo, kwa uzoefu wa hivi karibuni Yanga katika mashindano ya CAF na ubora wa kikosi chake, Yanga inaonekana kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufuzu ikiwa itacheza kwa kiwango chake na kiwango cha hali ya juu kabisa. Tunaona takwimu zinambeba Yanga, lakini vile vile kwenye ubora wa kikosi Yanga wameweza kumwaga pesa katika kuimarisha kikosi chake kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na ligi ya ndani. Hapa tunazungumzia NBC Premier League ya ligi kuu ya Tanzania bara, hii ndio tunaizungumzia kwa wakati huu. Wameweza kufanya uwekezaji mkubwa, tunaona kwamba kuna maboresho ambayo yamefanyika, lakini wale wachezaji wao ambao ni nyota wa kuchungwa zaidi katika kikosi cha Yanga wameendelea kusalia Jangwani. Hivyo hawa wapya ambao wameingia ndani ya klabu lakini kukutana na wale mawata player ambao walikuwepo awali, hii pia bado inaendelea kumbeba Yanga kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vitu bora ambavyo amekuwa akivifanya katika misimu kadhaa iliyopita. Lakini wanatakiwa kujua kitu kimoja, hawapaswi kuibeza Gaborone United ambayo wanaenda kukutana nayo. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba mpira ni moja kati ya mchezo ambao una matokeo ya ajabu sana. Unaweza kukutana na surprise ambayo haukuwahi kutegemea hata siku moja kwamba hiki ni mimi kweli ningekutana nacho. Basi wanatakiwa kuzama uwanjani wakiheshimu Gaborone United, lakini vile vile wahakikishe ya kwamba wanaweza kuzichanga karata zao vyema kabisa kuhakikisha ya kwamba wanapata pointi tatu muhimu wakiwa nyumbani na ugenini. Kubwa zaidi ni kuhakikisha ya kwamba wanatumia zaidi mafanikio ya wenyeji.
Mimi naitwa Bruno Kaitaba na hii ni Kaitaba Update.